Waislamu wa kweli ni wale wanaoamini yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wanadumu kuswali, wanadumisha tendo la kuswali. Kule kuswali wanadumu nako, sio kuswali siku moja moja au kuswali wakati mmoja swala zote tano, kutwa mzima yuko busy. I'm very very busy, I'm very very busy, yuko busy. Lakini ikifika saa 7 za usiku ndo karudi kutoka katika ubizi wake. Saa 7 za usiku ndo anazikusanya zile zote tano, anaziswali kwa wakati mmoja, au nne au tatu au mbili, anaziswali yani vipindi vitatu au vipindi viwili au vipindi vinne au vipindi vyote vitano anaviswali kwa wakati mmoja. Hivyo wewe baba yako hujamtolea salamu siku ya tatu au ya nne, usimame mbele yake umwambie, baba assalamu alaikum ya juzi, baba assalamu alaikum ya jana, baba assalamu alaikum ya leo asubuhi. Atakuelewa? Maana ataona hey, mwanangu sasa kishaanza kumpata kichaa. Hey. Kila kitu kina utaratibu wake. Kama juzi, kwa nini usimwamkie juzi? Jana, kwa nini usimwamkie jana? Leo asubuhi kilichokufanya wewe usimwamkie babako nini? Uko busy. Unamwamkia wakati mmoja salamu zilizopita ambazo hukumwamkia, atakuelewa? Ataona pengine unatumia hashishi. Unajua hashishi? Hashishi bangi. Hatari sana. Bangi balaa, Sheikh. Bangi inabadilisha akili. Bangi ni ulevi, bangi ni ulevi mbaya. Mtu akiipiga hiyo anageuka mwehu. Anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu wasifute bangi na wala wasibuye unga. Hatari sana kubuya unga, ni balaa zaidi kuliko hata hiyo bangi. Unga balaa. Inasemekana wenyewe wakipiga ile wanajikuta wako Washington DC, yani kule kwa Obama. Tena wenyewe wanaambizana kabisa, washikaji, yani si unajua mjomba Obama analipa kwa sekunde. Angalia wanavyojidanganya, eti mshahara analipa kwa sekunde, sijui sekunde moja shilingi ngapi. Yaani ukipiga jobu kule miezi 6 tu, ukirudi hapa unakuwa kama Bakhresa, yani sio siri wala nini. Haya, yaani wewe ukae miezi 6 kule Marekani ufanye kazi, uje hapa uwe kama Bakhresa kweli? Yaani wewe uwe na utajiri kama wa Bakhresa kwa miezi 6 tu? Kazi gani hiyo? Nipelekeni mie. Acheni uongo bwana. Afadhali kuzaliwa paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani afadhali uzaliwe paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah, jamani, tumuogope Mungu jamani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anakusifu kwa kuumba katika umbile zuri kabisa. Wewe unajifananisha na paka wa Ulaya. Watukufu wa Islam, almuttaqun, wacha Mungu ni wale alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wanadumisha swala, na wanadumisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya neema tulizowaruzuku wanazitoa. Kutoa kitu bwana Kitu kama pesa, chakula, vitu kama mavazi, sadaqa. Yunfiquna fi sabilillah wa mimma razaqnahum yunfiqun fi sabilillah, na katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama vile kutoa zaka, sadaqa. Hapa unaona Mwenyezi Mungu akishataja swala anataja na utoaji wa sadaqa. Sio kuswali tu, tuswali na tuwe tunatoa sadaqa. Tena sadaqa haina kima, haina kiwango. Zaka ndo ina kiwango. Tutoe sadaqa. As-sadaqatu tajlibu al-arzaq. Mtume anasema sadaqa inaivuta riziki iliyokuwa mbali. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaqa inafuta makosa. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama unavyoona maji yanafuta moto, yanauzima manake. Tutoe sana sadaqa. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza kutoa shilingi 200, inategemea imani yako. Wengine wanatoa mpaka 500 katika 1000, inategemea imani. Kuna wengine wana imani kubwa zaidi, wengine imani zao ndo chache sana, anatoa 50 au 100 katika 1000. Wengine wanatoa 200, alhamdulillah, imani inazidiana. Wengine wanatoa 500, wengine wamefurtu ada, wamepita kiwango katika imani, wana imani zinafanana na imani za maswahaba, anatoa yote buku. Inaitwa buku hiyo, anatoa yote. Yeye ana nafsi yake anamwachia Mungu tu. Na kweli ukifanya hivyo Mungu lazima akuone, anaweza kukurudishia hiyo mara 10 ya hiyo. Wewe ukitoa buku anaweza kukupa 10,000 Mwenyezi Mungu. Inaweza kutokea sababu tu ukapata 10,000 hata kwa kuokota. Unaweza kustukia tu 10,000 mpya unaokota, hujui nani kadondosha. Pengine walidondosha majini, ilikuwa bahati mbaya wakadondosha majini, wewe ukuwaona, lakini wewe ukaokota ikawa riziki yako. Au binadamu kadondosha kwa bahati mbaya ukaokota wewe mwenyewe, kadondosha jana, hayupo wala hakai hapa Kigogo. Sasa ukianza kutangaza hapa Kigogo, si watu watatokea, watachukua tu, wala sio ya kwao. Kumbe Mungu kakupa wewe riziki ile ya kwako ile. Kwa hivyo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wacha Mungu wanaoamini yasiyoonekana, alafu wanatoa mali zao japokuwa sio zote. Mimma razaqnahum, katika baadhi ya neema tulizowaruzuku, yunfiquna fi sabilillah, wanazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu.